Let's say hallelujah. God is not through with you because it is not over until God says it's over. Even that battle you are fighting, it is not over until God says it's over. And that's why the time you begin to sing that song, when Jesus says yes, nobody can say no, because it is over. Praise the name of the living God. We've been talking and we'll continue to talk this, walking with God. To walk with God. Walking with God. And the kitu kama two Sunday service here, we have seen men who have been walking with God. We saw Enoch, we saw Noah. Praise the Lord. And as we continue, we see other patriarchs of faith who walk with God. And the Bible says they were human like us. See that they were exceptional, they were wanadamu. They were like men and women like us. They had flesh and blood like us. But they decided to walk with God. Hallelujah. So usiseme Abraham alikuwa mtu special. Hakuwa na damu na nyama ile tulikuwa naye, hakuwa akipigana na changamoto ya dhambi kama ile tulipigana naye. Alikuwa hivyo, lakini aliovercome. Na ndio unaposoma neno la Bwana linasema katika Wakolosai, we have a ground of witness in heaven. They are watching us wakiwa mbinguni, waone the way they learn, vile walikimbia hii safari kama ndivyo tunavyokimbia. Ili ukifika mbinguni, what are you going to share with Abraham? What are you going to share with Enoch? What are you going to share with Noah? Ukifika mbinguni, how are you going to share with Mary? Praise the Lord. Mary. How are you going to share with Mary? Look like the Anna of Penuel. She got married just for, when was this? Is it 8 years? She was 7 years. And after that, the husband died. And she was very young. Hannah alikuwa 20 something years. And she stayed and walked with God. Na akaamua sitaolewa tena. Na she stayed with God and walked with God for over 84 years. She never left the temple. She was praying and fasting, waiting for Jesus Christ to be born. Praise the name of the living God. Now, when you see yourself usikute uko mbinguni. Wakati unasikuta uko mbinguni, si mnaimbaga hiyo? Wakati nitazikuta mbinguni kwa Baba. Utajua ulimwengu hii imeisha, lakini how are you going to see na wale walikuwa huko walishinda? How are you going ukizikuta uko mbinguni kwa Baba? Utasia na Mary namna gani? Joseph, hata wewe ni mkubwa kuliko Joseph na miaka. Joseph alikutana na Mungu at the age of 15, 17, 12 years na akaendelea as a young man. Na Joseph akakataa kufanya dhambi. Ukisoma katika Genesis chapter 9 na the wife of Potiphar alimtamani because Joseph alikuwa handsome. Ukiwa unatembea na Bwana unakuwa handsome, unakuwa hungry. Ukipata mtu hapa anatembea na Mungu ambaye ni kijana yake, lete tuombee. Hallelujah. Wewe tembea na Mungu ndio unakuwa hungry, hakuna. Hallelujah. Sema hallelujah. Joseph mpaka anatamanika na mke wa mwenyewe. Lakini Joseph alikataa kutenda dhambi akiwa kijana. Akiwa kijana. Wewe ni mkubwa sasa hivi hapa campus uko na 23, 24, eh? Joseph alikuwa chini ya hiyo na alikataa.
Akiwa na miaka 20, 21, 22 akakataa. Na unajua the consequence. Vile alipelekwa kwa jela kwa sababu ya kukataa hiyo dhambi. When you are walking with God, there are some challenges utakutana nazo katika maisha yako na zisizo za kawaida, lakini Mungu atakuwa na wewe na atakupea ushindi. Na mimi nakuuliza, ukifika mbinguni, Joshua kwambie, wakati ulikuwa Ndagani pale katika chuo, katika ile ulitembea namna gani? Sijui ni backslide nikarudi nyuma. Joshua nikuangalia naona huyu si kaliba wangu, wacha nikatafute mwingine. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ukifika mbinguni uwe kuna mtu ambaye utashuhudia ushuhuda wa kutembea na yeye. Na haleluya. Najua Roho analeta mambo mingi mpaka unaambia Roho nisaidie. Na tukiongea about walking with God, tukisoma katika Matthew 4 verse 18, 19, Matthew, Mathayo, Matthew, Mark, Luke, John. Matthew, Mark, Luke, John. Hiyo ndio tunaita the gospel of Jesus Christ. Now Jesus came, alipotoka kwa maombi ya kuomba na kufunga, aliongozwa kutafuta wale watasimama na yeye katika huduma, wale ambao tunaita the disciples. Before they graduated to be called disciples, they were first called who? Hallelujah. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiitwa wanafunzi. Hallelujah. Walikuwa wakiitwa wanafunzi wa Yesu, maana walikuwa wakifunzwa na Yesu. Ni kama saa hivi watu wanasema wale wanafunzi wa Chuka University, maana mnafunzwa na hao walimu wenu, ile taaluma mnataka kuhitimu, wanafunzi. Lakini ukimaliza miaka ya kuwa mwanafunzi, kama ni miaka 4 ama ni 3, hauitwi mwanafunzi, unaitwa kulingana na taaluma yako, unaitwa mwalimu, unaitwa wakili, unaitwa accountant, unaitwa hiyo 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 unasomea, maana umemaliza kipindi ya kufanya nini? Ya kufundishwa. Na ndio unaona nao wanafunzi wa Yesu waliitwa wanafunzi. Walipomaliza miaka 3 na unusu, Yesu hakuwaita wanafunzi tena, they graduated now, wakaitwa disciples of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Which means kwenda na Bwana it is a process, ni process, hatua kwa kiwango kimoja mpaka kiwango kingine. The Bible says the Lord take us from faith to faith and from glory to glory and from victory to victory. So wakaitwa disciples. Na ukisoma hapa the Bible says wakati Yesu alitoka kuomba na kufunga, maandiko inasema namna hii: And Jesus walking by the Sea of Galilee, he saw brothers Simon called Peter and Andrew his brother casting a net into a sea, for they were fishermen. And then he said to them, verse 19, very important. Then he said to them, "Follow me, and I will make you fishers of men." And they immediately left their nets and they followed him. Praise the Lord. Walking with, before they were called wanafunzi, kuna kazi walikuwa wakifanya. Na maandiko inasema walikuwa wakifanya nini? Wakitega samaki. They were fishermen. Hiyo ndio ilikuwa career ya kina Peter, kina all the disciples of Jesus Christ. They were fishermen. Hallelujah. So ni kama Yesu alitembea Lake Victoria pande ile, akawaita ili wa area hiyo peke yake. Hallelujah. Then maandiko inasema alipowaita akawaangalia, maandiko inasema ya kwamba walikuwa fishermen. Then akawaita akawaambia, and he said to them, "Follow me and I will make you." The key here were it is making you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, Jesus called them like the way Jesus has called you from sin, from the world. Kuna wakati ulikuwa haujaokoka, Yesu akakuita, ukaacha usherati, ukaacha kunywa, kuvuta sigara, ukaacha mambo ya dunia, ukaacha kuangalia dhambi za dunia na ukamtumikia. Then maandiko inasema Jesus called them, but after he called them, he told them, "Follow me." Follow. Somebody says, "Follow me." So tukiwa hapa, Jesus anatuambia ya kwamba we must follow him. Bwana Yesu asifiwe sana. We must follow Jesus. We must follow the teachings of Jesus. Jesus anakuambia, "Follow me." So you must follow Jesus. Remember Apostle Paul, when he went to one of the churches, akawaambia, "Follow me as I do what? As I follow Christ." So Jesus naye anakuja anamwambia kwamba follow me, na baada ya kumfuata anamwambia, "I will make you. I will make you." When you are walking with God, God will make you. He called the things which are not noble, the things which are not good, na anaziweka kwa mikono yake na anazitengeneza na zinakuwa vitu vya kutumika na vitu vya kutamanika. Mungu haiti vitu special, haiti vitu ambavyo tunasema ya kwamba they are precious, they are holy. No, anaita vitu ambavyo havitamaniki, vitu ambavyo si za kupendeza, na Mungu anazifanya za kupendeza. Hata watu wote Mungu aliowaita walikuwa na shortcomings zao, walikuwa na shida zao, hawakuwa watu wakamilifu. Angalia kama the deliverer tunamuita Musa. Musa was a killer. He killed an Egyptian at the age of 40. Akakuta two Israelites, they were fighting. Akawaambia mbona mnapigana na nyinyi ni mandugu? Aha, sio hiyo. Kabla ya kufika hapo ya wandugu, alikuta Mwisraeli anapigana na the Egyptian. Musa akapiga yule Mwinjili akamuua na akamzika pale kwa mchanga. The following day anakuta Waisraeli wawili wanapigana. Anambia, si ninyi ni mandugu, mbona mnapigana? Kwambia unataka kuniua kama vile uliua the Egyptian. Sasa akajua amezurika, ndio aliyepa katika nyumba ya Farao, akaenda huko Paragani, jangwani, akakimbia huko, na huko ndiko Mungu alimtokezea. Haleluya! Akaona moto kwa kichaka unachomeka, akichomeki, akasema wacha niangalie karibu. Alipoangalia Mungu akakuja kwake, akamwambia Musa, hey, mimi naitwa Mungu Jehova, Baba wa Abrahamu, wa Yakobo na wa Haleluya. Akamwambia mahali umekanyaga ni nini? Patakatifu, ni mahali holy, remove your shoes. Na hapo ndio Mungu akaanza kumtengeneza Musa kutembea naye. So Musa alikuwa akila na Mungu akamweka mikononi mwake akamrekebisha. Praise the Lord. Paul ambaye tunazivunia sana kusema I'm reading the letters of Paul, I'm reading the letters of Paul. Blah, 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 blah. Paul was a murderer. Ndiye aliua kina Stefano ule alipigwa na mawe. Haleluya. Na aliua Wakristo wengi sana wakati wa Paul. Alikuwa murderer, lakini unaona Mungu alimtumia akiwa hivyo na akabadilisha na akatoa zile shida zote wakati Paul alianza kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo na wewe Mungu atakuchukua na hizo dhambi zako na hizo shortcomings zako, akuambie acha dhambi. Baada ya kuacha dhambi, aanze kukutumia kwa njia isiyo ya kawaida, mkitembea na yeye. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya. Unapotembea na Yesu atakutumia kwa njia isiyo ya kawaida, na atakwambia acha hii, acha hii, acha hii, acha hii. Praise the name of the living God. That's why unaona katika Samueli maandiko inasema obedience is better than Mungu akikwambia acha hii unaacha.
Alikwambia acha kuangalia pornography, hata kama you are addicted, tunaomba hiyo addiction inatoka. Because kuna mtu hawezi lala bila kuangalia hiyo mapicha ya watu wakiwa uchi na wanafanya ngono, na hiyo mapepo ndio inamsumbua kila wakati. I deliver you in Jesus' mighty name. That spirit I cast it out of you in the mighty name of the Lord.
Amen.
Kuna mtu hawezi lala bila kufanya usherati. Hizo ni roho tunazikemea, tunazing'oa kwako na mizizi, na tunakuweka uwe huru, maana baada ya hii unaenda kutumika na Bwana. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Akamwambia, follow me and I will make you. Unapotembea na Bwana, the Lord will make you something. Hallelujah. Atakutengeneza. Inua mkono wako, sema Bwana make me. Mwambie Bwana ni make me a vessel of honor in the name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. When you begin to walk with God, Mungu atakumake. Aliambia wanafunzi wake, follow me and I will make you. So we are on the process ya kutengenezwa na Mungu. He will make you. Some of you hapa atawamake, mtakuwa waimbaji wakubwa mkitembea na Mungu na mkimtii. Utakuwa zaidi ya Rose Muhando, utakuwa zaidi ya Don Moen, utakuwa zaidi ya Frank Campbell, utakuwa zaidi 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 ya yule mwimbaji Sarake. Utakuwa zaidi ukisikia tu unatembea na yeye na uache dhambi, Mungu atakutumia. You are on the process ya kutengenezwa na Bwana. Wengine mtakuwa wahubiri wakubwa kuliko.
Hallelujah.
Haleluya. Mtakuwa na makanisa makubwa zaidi pale Nairobi, wengine Mombasa, wengine Kisumu, wengine Nakuru, wengine Kericho, wengine haleluya, kule Machakos mtakuwa wengine, hata mtakuwa na makanisa makubwa kule ng'ambo. Utakuwa na kanisa kule Marekani, California, wengine China, na utakumbuka hiyo. Utakuwa unasema pastor alikuwa akihubiri, lakini sikuwa na hiyo, hata nilikuwa nashangaa ni nini anaongea. Kwangu ilikuwa kama Greek. Haleluya. Na saa hiyo utakuwa na kanisa kubwa kule UK, Australia. Unashangaa mimi kweli? Haleluya. Hata ile kosi unatumia hapa, Mungu ndiye ataitumia katika kuendeleza Injili. Wewe unafikiria mimi nitakuwa mwalimu, nitakuwa nani, nitakuwa nini? Na hii Mungu anaiandaa hii atumie hao watu chuo wa kuandaa, so that ya kwamba ukienda kule ile ministry Mungu atakutumia, utakuwa unatumia hiyo akili kulanda that ministry. I say hallelujah. I say hallelujah. Ndio anaambia follow me and I will make you. Desire to be what God has called you to be. Na enda andika kwa rumu yako na upanchi yako na uandike na uweke na sellotape kile unataka kuwa katika maisha yako. Every morning ukitoka kwa kitanda unaambia Lord, I want to be this. I want to be this. Hallelujah. I want to be a singer. I want to be a preacher. I want to be this, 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 this. I want to be a businesswoman who will be carrying millions and taking them to support the work of God. Somebody shout hallelujah. Unasema Bwana nitengeneze, niwe na biashara kutoka Dubai kwenda China kwenda Uropa, na hiyo pesa yote nikipata naleta mafungu ya 10 kwa kanisa, natoa kama milioni 5, 10, 20 kama fungu la 10. Haleluya. Ukiamka unaambia Mungu hii na unamake covenant na yeye. Mungu ukinibariki nikifanya hii, nikifika hii kiwango, Mungu nitafanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. When you make a covenant to God na kile unataka uwe, you don't die quickly, huwezi kufa mapema. Lakini you have no covenant, unahisi like hivi unaweza kufa hata na Mungu anakuma na unakufa. Hallelujah.
Na wachanua mambo ya kiroho. Hallelujah. Tunakumbuka Daudi wakati mmoja aligonjeka, akafika mahali akasema, "And I will not die." Because Daudi alikuwa na covenant na Mungu. Akasema, "I will live to proclaim the goodness of the Lord in the land of the living." One time Paul went to Ephesus, he was stoned by people. Maana ya kuhubiri Injili. Paul akapigwa na mawe. The Bible says he collapsed, akacollapse. Paul. And the Bible says what in the book of Acts of Apostles? Maandiko inasema ya kwamba Paul akazirai. Wakasema, "The man is dead." Wakasema, "Wacheni twende." Lakini Paul pale alikuwa amezikufisha. Alikuwa amezikufi. Haleluya. Hakuwa amekufa. The Bible says when Paul aliona wameenda, wanaenda. So Paul alikuwa anaangalia, alizilaisha, akakaa pale, akakaa kama amezirai kiseti, anawaangalia, akaona bado wako hapa, nikiamuka watanishika. Alipoona wameenda kule mbali, soma maandiko, maandiko nasema Paul lay awake. Haleluya. Baada ya kuamuka akazitingiza, Paul akakimbia, akakimbia. Paul akiwa pale sema, "I'm not dead. Niko na mission ya kuandika kanisa, kufungua kanisa ya Wakolosai wa Filipi, niko na mission ya kufungua kanisa kule wa Korintho, so I cannot die."
Yes.
Paul alikuwa na vile kama angekufa, hatungekuwa na Wakolosai, hatungekuwa na Corinthians, hatungekuwa na Ephesians, hatungekuwa na all these 13 letters of Paul. And this is what the devil was fighting. Praise the name of the living God. Biblia tu ingekuwa imeishia katika Acts of Apostles, hatungekuwa na, because after that Paul wrote 13 letters. Aliandika barua ngapi? 13 of them. Hallelujah. Kuna area zingine ukiona mapepo inakusesea unazifanya kama umekufa, lakini hauza kufa. Kuna watazama wanaambia, wacha ni let me gain spiritual stamina, mtanijua. Mungu akupatie yako, don't copy somebody else. Hallelujah. Eh? Kuwa wewe mwenyewe, ambia mwenzako kuwa wewe mwenyewe. You see, there is this man, he died in a plane crash in America. This 2 years ago. Anaitwa this preacher, very eloquent. Eh? Monlu, Dr. Monlu. Eh? They died together with the wife and I think the daughter. Now, Monlu alikuwa akisema, you can download it, utasikia message is very powerful sana. Na alikuwa anasema ya kwamba wale wengi wako 80% of the Christians who are in the grave wako kwa kaburi, they are photocopies. They died photocopying some, wakikopi somebody. Na ndio unaona hata kwa mtihani unajaribu hata kukopi yule ako karibu, uone kile ameandika, because hauna yako wenyewe wewe. Na you die as a photocopy. Tell your neighbor, seek that person, mwambie be yourself. So ambia Mungu nipatie kile uliniumbia niwe. I like Sibalonzo. Bila aliimba, Bwana niumbe, alifanya nini? Uniumbe nifanye kile kitu nataka mimi niwe. Wewe amini Mungu kile kitu Mungu anataka uwe. So tunapokuja katika kutumikia Mungu, you don't copy someone, you are yourself, you are original. Hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah. Now, katika this book mahali tukasema, akamwambia follow me and I will make you. Follow me and I will make you. He told them, I will make you what? The fishers, you have been fishing fish, but now I will be fishing men.
So ile ndoano na ile neti ya kufish watu ulikuwa ukifish naye samaki ni tofauti na ile ambayo unaenda kufish naye watu. Kwa hivyo lazima ukae na mimi uniangalie kwa miaka 3 nusu vile nafanya na vile ninaenda, so that baada ya mimi kwenda mtaenda kufish men. Now Jesus stayed with them for 3.5 years and he changed them completely. 12 disciples. Hallelujah. Do you remember one of them was a qualified doctor, not a clinic officer, not a nurse? Who was he? Luke. Luke, he was a qualified doctor. And when Jesus met him, alimwambia, "Luke, follow me." Na akaacha kazi ya udaktari. Praise the Lord. One of them was a very high accountant. Alikuwa amemaliza CPA 1, CPA 2, CPA zote zote zote. Ha? Na alikuwa anaitwa nani? Matthias. He was accountant. Na wakati Yesu alimwambia, "Follow me," Matthias alikataa. Maana alikuwa anakaa mahali pesa inatoka mingi sana. Soma maandiko. Maandiko yanasema when Jesus went far, akaona Matthias bado hatamfuata, then Jesus turned back, akamwangalia, ndiye akaacha makaratasi na pesa yote akamfuata Yesu. Kwa hivyo alikuwa anahitaji second touch. Watu wale wanadeal na mambo ya pesa, mambo ya wanahitaji second touch. Hallelujah. Kama unasomea mambo ya procurement, unahitaji second touch. Hallelujah. Watu wa procurement, simuinue mkono mseme hallelujah. Hamutaki, wacha Bwana waangalie mahali mliko. Mnahitaji Mungu. Because Matthias angekuwa kama leo, angekuwa ndiye minister wa finance Kenya. Hallelujah. Mtu ambaye alikuwa anadeal na pesa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini aliacha kila kitu akamfuata Yesu. Yesu akamtengeneza. Na mimi naomba ya kwamba siku ya leo tunapotembea na Yesu, Bwana awatengeneze. Muwe vitu vya thamani katika maisha yenu. Muwe vitu vya kupendeka katika maisha yenu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Na ndio unaona ya kwamba baada ya kumaliza wakagraduate after 3 years, 3.5 years, Yesu kwenda mbinguni, when this man Peter alienda katika Acts chapter number 3 at the hour of prayer, alienda in the temple at the hour of prayer. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa wametengeneza wakati wa maombi kila siku saa 9, kila mtu lazima awe hekaluni, lazima mtu awe hekaluni. They knew the importance what Jesus said. Jesus akaambia Peter, do you remember? Come on, I'm talking to you. Do you remember in the book of Matthew how Jesus aliambia Peter, akamwambia Peter wakati Yesu ameshikwa, alikuwa sasa ako pale katika pale kwa nyumba wakiota moto ili ya kwamba asulubiwe the following day. Akaambia Peter, wewe kabla kuku hazijawika mara tatu utakuwa umenikaa. Na unakumbuka wakiwa pale katika Gethsemane, the Mount of Olives, when they were praying, in the same book, the book of Luke, Yesu anaambia Peter, hiyo ni the book of Matthew, akaambia Peter, "Can't you watch with me only one hour?" Peter akamwambia, the body is willing, but the spirit is willing, but the body is weak. Some of you want to pray here. Na ninajua mna hamu ya kupenda kukaa maisha matakatifu, lakini shida, mmeletewa shida na mwili. The body is weak. The more the body is drawing you to sin. The body does not want you to go to seek the Lord. That's why the other day tukasoma pale tukasema the body and the spirit, they are at war at each other. You cannot do what you want to do. They are fighting. Huwezi fanya kile unataka. Roho akitaka hii, mwili unakataa. Mwili anataka hii, roho anakataa. So they are at war. Na ndio Peter akaambia Yesu, mimi nataka sana kuomba tukiwa na wanafunzi wako, lakini mwili ndio shi. Kwa hivyo shida ya mwili si wewe peke yako, hata Peter walikuwa na shida ya mwili.
Kabla wazapokea Roho Mtakatifu. Hallelujah. Na Peter walisikia hiyo, ndio wakakuja katika Acts chapter number 3 at the temple at the hour of prayer. And when they came there, because now walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu kupitia ile siku ya Pentekoste, wakakuta cripple ambaye alikuwa ambega. Kama sasa tuko na cripple pale kwa mlango, mtu akiingia pale anasema nisaidie maskini shilingi 1, kunaye anaweka shilingi, kunaye anaweka shilingi 3, kunaye anaweka shilingi 5. Wale ambao wako na roho ya wizi wakiona wanachukua hiyo kanoti wanapita kwa kanisa. So alikuwa amewekwa pale, na alipoenda maandiko yanasema as Peter walipokuwa wakiingia katika hekalu, aliwakazia macho akiexpect Peter na James, Peter na John wawapatie na wao. Then walipofika pale, Peter akamwambia, "Silver and gold we do not have." Come on, silver and gold we do not have. Now, is it true that silver and gold hawakuwa nazo? Na ukumbuke these people, Peter ndiye alikuwa very serious katika mambo ya kutoa na amesomea law ya the five books of Moses. You know the five book of Moses? Number one. Eh? And don't whisper, ongea kama uko na ujasiri. Eh? Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Hizo ndizo nini? Vitabu tano za nani? Za Musa. Wengine wamezua leo. Sasa Peter alijua katika hizo vitabu tano Musa alikuwa amewaamurisha ya kwamba don't go in the house of God empty handed. Usiingie katika nyumba ya Mungu mikono mitupu, mwingie na sadaka. Kwa hivyo hata wewe kama unakuja kanisa usiingie hapa bila sadaka, tafuta sadaka, utaziletea laana katika maisha yako, au utapata financial breakthrough katika maisha yako. Kuja tafuta sadaka na utabarikiwa. Maandiko inasema walipomwangalia pale wakamwambia, dhahabu na fedha hatuna, lakini Peter akamwambia, what we are we will give you. What we are we will give you. Ni kitu gani hiki ambao Peter alikuwa naye? Ni kile walipatiwa na nani? Na Yesu. You only give what you have. You cannot give what you do not have. Ask mseme amen wandani. Sasa nikuja hapa nikwambia nipatie 3000 3000 na huna 3000, utatoa wapi hata ukizikata hauna 3000? Kwa hiyo utapeana kile uko nacho. Na ndio Peter akasema what we are is what we are going to give. Hallelujah. Kampuni ya soda inapeana soda because wana produce nini? Soda. Kampuni ya Omo inatengeneza Omo maana wanatengenezanga nini? Omo. Unga inapeananga unga maana wanatengeneza nini? Haiwezi peana soda, hawawezi peana kile ambacho hawana, wanapeana kile wako nacho. Naye Peter akaambia huyu kiwete, silver and gold we do not have, but what we are, we are giving you. Akamwambia, in the name of Jesus of Nazareth, arise up and walk. Kiwete akamwangalia. Then the Bible says, ukisoma Biblia vizuri unasikia kwamba Peter hold him his hand, akachukua mkono wake akamuinua. The anchors zikapata nguvu, wakaanza kuingia kwa hekalu lipi, maana hajawahi enda tena. And this cripple was praising the Lord because the Lord visited that cripple. He was given something which he had not had. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. And that's why I pray, when you walk with Jesus, kuna vitu Yesu atakupatia azapatia wengine.
Nasema haleluya. Utatembea na Yesu na vitu ambazo atakupea kwa maisha yako atapea wengine, na hiyo ndio maombi yangu. Maana ukienda kwa ile kanisa haiamini ya kwamba watu wanaombewa na wanapona, unakuta watu huko huko wanakohoa, watu wako huko wanakufa kwa sababu ya ugonjwa wa sukari, wanakufa huko kwa sababu ya malaria, wanakufa huko kwa sababu ya diabetes, na wako kanisani wamebeba one times three, mifuko yao imezaa na mabaki yao madawa ya madaktari, maana hawaamini na kuombewa, wanaamini na madawa, wanaamini na science. Msione vibaya, it is because of ignorance. Praise the Lord. I say hallelujah. So ukienda pale waambie leo Roho Mtakatifu atawaponya. Hakuna mtu hapa atakunywa dawa anasema wewe unasema nini? Unasema nini? Wapendwa, maana kuna kitu umepata wengine hawana. And that's why I'm praying in the name of Jesus. When you begin to walk with Jesus, ukienda hapa katika chuo unakuta mwingine huko anatapika, mwingine huko mgongo, unataka kujua kama mahali anatoa sema receive your healing in Jesus name. Unapita wewe ni mwanafunzi unasema pokea uponyaji kwa hiyo shida ya tumbo yako, si umeteseka na mgongo kwa muda. I declare healing in your back in Jesus name. Mpaka migongo inakunjuka, wanasema yule msichana kama sio yeye, yeye ndiye anatuombeaga hapa, yeye anatumika na Mungu hapa. Begin kutembea na Mungu katika njia isiyo ya kawaida. Begin to exercise faith na kile kipawa Mungu amekupatia. Sio ni mtu hapo anakufa anasema mimi siko na kipawa. Maandiko yanasema you shall lay your hands to the sick. The Bible does not say you it is lay hands on them. Unawawekea mkono unasema in the name of Jesus Christ I cancel that in Jesus name. Any demonic contact in your family, I cancel it in Jesus. I declare be healed now. Now in Jesus name. Na unaona mtu anaruka anasema anaruka mtu anasema nimepona, nimepona, nimepona kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. Kwa hiyo usikae hapo, mtu unaona amebebwa na masela, anakufa, anatoa pumzi hapo, nasema huyu nano, anakufa. Second year, hoi, third year anakufa. Enda pale, hata kama watu wako pale, malecturer, walimu, professor anasema I have a solution to this situation. Hallelujah. I command you in the name of be healed now in Jesus' name. When you do like that, you exercise the power that is in the word of God. God will stand behind you to back his word. Somebody shout hallelujah. Somebody shout amen. Yesu anasema follow me and I will make you. So from today we are on the process. Mungu kukutengeneza. Hallelujah. Uko katika process ya Bwana kufanya nini? Nipe moyo safi Bwana, niingie mbinguni. Unajua maandiko inatuambia tuko katika mikono ya potters. Mungu anatufanya nini? Anatuumba kama vile nyungu inakuwa katika mikono ya yule muumbaji nyungu, na sisi tuko katika mikono ya Mungu. Bwana anatutengeneza. Bwana anje kukutengeneza leo katika jina la Yesu.
Amen.
I say hallelujah. Jambo lingine, walipotoka ukiangalia, oh, hallelujah, walipotembea na Bwana katika Acts chapter 12 verse 1 to 5, nitakimbia sasa, utaona ya kwamba baada ya wao kuanza kutembea na Bwana, opposition ikaanza kukuja katika njia zao. Every time you begin to walk with God, expect opposition. Najua tuliokoka tuombe kwa Yesu ni tambala mpaka tunakumbuka kama hiyo wimbo mnaibaba eh? Na hiyo tulisema nyimbo zingine hatutaki kuimba hapa, praise the Lord. Lakini tuliimba, wengine tuliimba out of ignorance. Kwa Yesu ni tambalale. Tumesikia hata makanisa siku leo kuna wengine mnaimba hata huko kwa makanisa mnaimba. Bwana Yesu ni mapambano ni mapambano. Ile akajua.
Mapambano, mapambano, Bwana Yesu ni jemedari wa mapambano, ni mieleka na mielekani, Bwana Yesu ni jemedari wa mieleka. Yaani shetani wa mielekani na Yesu, is it possible? Nyimbo zingine, wapendwa, ni za mapepo, ni nyimbo zingine hazitokani na Mungu. Eh? Mpaka inafika wengine wanasema ni matusi na shetani ati Bwana Yesu ni jemedari wa matu. Some song we must delete katika mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. That Jesus cannot struggle or wrestle with the devil. The Bible says in the book of James, when the demons hear the name of the Lord, they tremble. They do what?
They tremble.
They tremble. When they hear that name of Jesus, they do what? They tremble. Kama they tremble, how can they wrestle with Jesus? They cannot. When they hear the name of Jesus, they tremble. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale madevil worshiper wameokoka wanasema ukitaja jina la shetani kule jehanamu, kule underground, shetani anatetemeka na unafukuzwa, maana ukitaja hilo jina wanaanguka. That's what the Bible says, the devil believes in the name of Jesus and then he trembles. We declare let all the demons in the land tremble. 7 square kilometer radius, let them tremble, let them fall, let them collapse because of the name of Jesus Christ. Somebody shout hallelujah. So they were put into prison. Hallelujah. Katika Acts chapter 4 verse 1, maana wa wao kwenda na Bwana. But listen here. Wanapotembea na Bwana. Listen here. Maandiko inasema, but the church was earnestly praying for God for him. That is NIV. Praise the Lord. Maandiko inasema, but the church was earnestly praying for him, Peter. Ukiangalia katika the other verse inasema, but constant prayer was offered to God for him by the church. I like that. But the constant prayer was made for him by the church. Siku ya leo ukisikia pastor ameshikwa hapa na nimefungiwa pale Chuka Police Station, kwa sababu ya kuhubiri injili hapa. The following day vile mtafanya na mabishop wa hii dini na wengine, you begin a demonstration na matawi, haki yetu, pastor wetu lazima afunguliwe, haki yetu. And that's why we see the church is not seeing the power, because we are behaving like the worldly people. Hallelujah. Mahali tumesoma wakati kanisa lilisikia Peter amewekwa kwa cell. Maandiko nasema the constant prayer was being offered to Peter by the church. Praise the Lord. When you begin to walk with God, unaanza kuona vitisho na mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yako. Kila kitu ya kwanza inatakikana katika maisha yako, it is prayer. Tell your neighbor prayer.
Prayer.
Before you call anybody, prayer. Hata jambo likikupate hapa, kabla hujapigia baba yako, mama yako, ama your friend mahali yako si, before kneel down, pray God, call God. The Bible says, whoever shall call the name of the Lord, he shall be saved. Hallelujah. Ukipatwa na shida yoyote, before hata uite pastor, before uite mtu yoyote, kneel down, call the name of the Lord. Because the Bible says, whoever shall call the name of the Lord, he shall do what? Be saved. The Lord will save you from that calamity. The Lord will save you from that problem. The Lord will save you from that scenario in the mighty name of the Lord. Oh, hallelujah. When they call, maandiko inasema malaika walikuja wakatoa Peter pale cell. Na ndio on Sunday niliwaambia kazi ya kutoa malaika mbinguni si rahisi. Kazi ya kutoa malaika mbinguni Lazima muombe kikamilifu so that you can download the angel from heaven aintervene katika shida yako. Lazima uite mbingu vizuri. Somebody shout hallelujah. Sifikirie kama 5 minutes, 20 minutes, 30 minutes, 1 hour malaika atelemuke. No. Lazima uishi hiyo na maisha as a lifestyle ya maombi. Wengine wakisikia kakitu ndio wanakimbia kwa maombi, wakisumbuliwa na pepo hivi ndio wanakimbia kwa maombi, kuomba, kufunga. Maana umefunguliwa na mapepo itakuwa inakusumbua, inasema wacha tumsumbue tena atoke hapa aende kwa maombi. Anakusumbua sana huyu. Kila wakati mapepo inakusumbua, unakimbia maombi, unaenda hivi, unaenda kulia. Lakini ukiwa kwa maombi and it is your lifestyle, unaambia shetani, wewe, kabla hii shida izakuja nilikuwa kwa maombi, na hata sasa hivi niko kwa maombi, wewe toka katika njia zangu. Praise the Lord. So the church offered prayer for Peter, and Peter was released from cell, from prison. The angels came now and rescued Peter. I pray the angels of God may come and rescue. May the Lord come, the angel come and rescue in the mighty name of the Lord. Hallelujah. I say hallelujah. Kutembea na Bwana. Ukiangalia katika Revelation chapter 1 verse 10, kuna mtu ambaye anaitwa John the Revelator. Maandiko inasema ya kwamba on the day of the Lord, come on, I was in the Spirit on the day of the Lord. And I heard behind me a loud voice of a trumpet saying, I am the Alpha and Omega, the first and the last, the first and the last, and what you see, write in the book and send it to the seven churches which are in Asia. That is the Ephesus, Smyrna, Pergamos, Thyatira, Sardis, Pergamum, hizo zote, Philadelphia, Laodicea, kanisa hizo zote sawa. Na nitakuwa John anasema ya kwamba in the day of the Lord I was in the Spirit, which means ukitembea na Bwana lazima uwe katika roho. Hallelujah. Na katika hiyo roho akasikia sauti ya nani? Ya Bwana. In the day of the Lord I was in the Spirit. Hallelujah. Lazima ujifundishe kutembea na Bwana katika roho, si katika mwili. Utembee na Bwana katika baada ya mwaka kaburi, baada ya miaka mitatu minne kaburi, kaburi, kaburi. Baada ya miaka 5 mtu kichwa kimeluka kwa hii familia, wenda wazimu wako kwa hii familia. Baada ya hii mtu anaziweka kitanzi. Baada ya hii mwingine anakufa na accident na ajali. Roho wa Bwana, ukitembea na Bwana atakufunulia jinsi ya kukabiliana na haya maroho katika familia yetu na maisha yetu, na utasaidia familia yetu, utaiokoa katika hilo janga. Somebody shout hallelujah. Lakini kama utembei katika roho, Bwana atanena na wewe namna gani? Na Bwana naye ni roho, lazima utembee katika roho ili msabiliane na msikizane. Hallelujah. Frequency ya Mungu na yako lazima iwe the same. Daudi, Alpha and Omega, the beginning and the end. Anamwambia write these things and send this writing of this letter to the churches which are in Asia Minor. It is not the Asia. Tunajua that time there was an Asia and an Asia Minor. It was an Asia Minor. Praise God. Akamwambia hizi barua andike hizi kanisa Pergamo, Sardisi, Pergamo, whatever, hizo zote tumesoma pale, Thyatira, hizo zote. Anamwambia waandikie, waambie kila mambo umeona. Right? So God is a writer. Ambia wenzako God is a writer. Na muulize, where is your book notebook? What are you writing? If God is a writer, what are you writing? Unaiga nani? Muulize unaiga nani? Kule waongea ni hapa tu wanaongea. Muulize unaiga nani? Kama Mungu aliambia Yohana aandike, wewe kakalisa unaandikia wapi? Mwambie show me your notebook. Gonga yes hiyo hii ingine, mwambie some Bible pen yako iko wapi?
That's why unaona mapepo inawakandamiza because of ignorance. Because of sasa hiyo mnaenda pale kule changa, eh? Later, by the way, hata kuna mmoja ninaita hapa, one of a friend of mine, tulionana naye. Lecture ninamuita hapa kuhubiri, anakuja hivi karibuni. Haleluya. Wenu hapa. Ukienda kulecture, unaenda mikono mitupu ile unakuja kanisa. Vitu vya Mungu ushughuliki. Umemaanisha ukienda pale, mimi nakuanga hapa wakati mwingi naona umetoka na vitabu na mafailo, unaenda, hakuna mtu naona anaenda mikono mitupu, lakini unaenda pale unaketi meza na unatikisa kichwa. Sasa kuku unajaribu kuangalia mabati, unajaribu kuzikuna kichwa, unakuta ya kwamba wewe umeanguka fofo fofo, maana wewe haukuwa ukiandika. Amen. Na wewe mambo ya kiroho vile mnakuja hivi kama unaenda kwa duka kununua sausage, lazima ubebe kitu ya kuandika. Hii vitu itakusaidia. After 3 years, 4 years, utaitwa kwa high school kufundisha, utafundisha nini? Utaambia wewe, unajua mtu akienda chuo na katika kwa kizizi pale anakuwa esteem sana. Katika kizizi yetu tuna msichana mama wa swale so ako university. Kwa hiyo kanisa kwani inakungojea pale, inasema kuja utufundishe jinsi ya kutembea na Bwana. Kama ukushika hii maandiko utawapatia gandia saitani na shida. Mshindi ni nani? Ni Yesu. Nakumbukanga hiyo mashuhuda. Saitani ashinde. Akiongea kidogo saitani ashinde. Mshindi ni nani? Hallelujah. Na haleluya mingi sana hazina maana. The heart of the people. Hallelujah. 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 Kanisa mpaka hallelujah. So unajua that in Bible school there's a friend of mine when I was alikuwa ananiambia this is kwa Marekani. Aliniambia kwamba wakati walienda pale Buruburu Bible School, na nilikuwa naenda kumtembelea pale Buruburu, aliniambia now he is a retired teacher, ako pale Marekani, is a mchungaji. Mbona yu lecturer kila wakati akiniangalia naona kuna kitu ana maana, kuna kitu ana maana. Sasa ile walikuja sasa kuambiwa vile mambo iko, ikasemekana huyu kila kitu that one hour amesema 88 haleluya. Kwa hiyo kila wakati alikuwa akisema haleluya anaweka one. Haleluya anaweka tu. Anaweka tu. Akasema saitani ashindwe, alisema 70 times. Eh? Saitani ashindwe. Na mshindi ni nani? Aliweka mara 30. So zote zikiletwa na zikitolewa, ile neno ambalo alipatia watu ilikuwa ni neno ya dakika moja, ile scripture tu alisoma. Hiyo nyingine ilikuwa haleluya, saitani ashindwe, mshindi ni nani? Na hivyo ndivyo mnakuja katika kanisa, maana hamuna mahali pa kuandika, hamuna mahali pa kuweka vitu. Baada ya kutoka hapo, shetani ile maandiko yote amekamata. Wakati wa majaribu ukikuja peke yake, alipoongea na Habakuku, alipoongea na nani? Habakuku is we call them the minor prophet, kulingana na wakati tulienda theological college tukafundishwa hiyo, lakini hakuna minor na kubwa, lakini kwa terms ya theological wanamuita the minor prophet. Akaambia Habakuku, write this vision that I'm giving to you. Na Mungu mwenyewe anaambia Habakuku, write this vision that I'm giving to you. Make it plain. Let the people understand it. Iandike. Because at the appointed time it shall come to pass. Kama Mungu anasema iandikwe na wewe hauandiki. So Mungu ni anaandika.
Ha? Ukiongea hiyo, wacha niweke msumari mwingine. Unapoangalia katika Revelation, maandiko inasema, and anybody who was not found written his name in the book of life, he was thrown into the fire. So hata saa hii Mungu anatuandika majina yetu kule mbinguni, malaika wanaandika. Amen. Hata yule alikuwa anaitwa Nebukadneza, wakati alifanya kichwa yake ngumu, Mungu alimwandikia kwa ukuta wake hapa na kidole, akaona kidole mene peke pelezi peke pekero, hiyo zote. Haleluya! Na akamwambia kuanzia leo ufalme wangu umefanya nini? Haleluya! Kwa hivyo Mungu ni mwandishi, Mungu anaandika. Ambia mwenzako kuanzia next Sunday uanze kuandika. Haleluya! Kuanzia next Sunday uanze kufanya nini? Kuandika. Haleluya! Akamwambia uandike hivyo. Na unapotembea na Bwana, na hii tulisema pia on Sunday katika Amos chapter 3 verse 7. Mungu akasema, I will do absolutely nothing, sitafanya kitu chochote. Surely the sovereign Lord does not do without revealing his plan to his faithful the prophet. Mungu hatafanya kitu chochote kabla hajakufunulia. Ukitembea na Bwana, kuna vitu Bwana atakufunulia, na mimi naomba ya kwamba kuanzia leo mwende kufunuliwa vitu na Bwana. Oh, hallelujah. Mungu anasema I shall do absolutely nothing kabla sijafunulia mtumishi wangu nabii. Na sasa tukasema ya kwamba alipoenda kule Sodoma, Mungu alisema ya kwamba will I hide Abraham kile kitu nataka kufanya, nitamficha Abraham kile kitu nataka kufanya. Ukitembea na Bwana, kuna vitu Bwana atakuficha, atakuletea wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say hallelujah.
Amen.
Na ukiangalia katika John 15 verse 19 inasema, if the world hate you, know that it hated me before it hated you. Unapotembea na Bwana, lazima tutachukiwa na dunia, lazima dunia itakaa kinyume na sisi. Wa dunia wanapenda wa dunia. Tunaona hata mahali unaweza kuwa unafanya kazi, ukifanya kazi unaona ile ofisi wale wanafanya, wale ambao hawajaokoka wanapendana sana, na wakikunywa hata wakivuta sigara wanapatiana. Akifika nusu anapatia mwingine sigara anavutavuta, na yule mwingine watatu anavutia hata kama ni raundi moja tu, alafu inaisha. Wanapendana. Hata wakienda kwa baa kununuliana, wananunuliana sana nini? Pombe hao walevi, maana wanapenda. Lakini naona ndugu akiwa kwa hoteli na ameona ndugu ama dada amepitia pale, anaangalia pande hii, anakunywa chai na ndazi. Tunamwambia oh, kuja kuja kuja, wacha tugawanye hiyo chakula tukule kidogo. Lazima tupendane hata sisi. So ndio maana Yesu anasema ya kwamba the world, watu wa dunia wakiwakosea, wakihate you, know that they hated me because of you. Praise the Lord. If the world hates you, know that it has hated me before it hated you. Ni Yesu anasema. Which means tunapotembea na Bwana usitumainie tupendwe na dunia. Usikubali hapa tuwe congratulated. Usikubali hapa tuingize katika book Guinness of Record. Hatutapewa hizo. Tukiwa hapa lazima tutashukiwa na dunia. Dunia ni wale watu hawajaokoka, wataungana kinyume, waseme hili kanisa tunaliondoa hapo, hii kanisa ndio linaharibu hapa Ndagani, lazima tuliondoe. Watasikana kama chifu za okoka na county commissioner, viongozi wakubwa na ma MCA watasikana kama ni wa dunia, watasikana ili wapigane na wewe. Haleluya! Lazima upigane hizo vita mpaka umalize. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah.
Usifikiri ya kwamba dunia itakwambia kogla. Aha, watazikana kinyume na wewe. Kule kwenu nyumbani, kama ni wewe peke yako umeokoka, the whole members of the family they will team against you, they will rise against you. Sema anazifanyanga hapa ameokoka, watabackbite you. Huh? They will backbite you when you are not there. Wasema kanazifanyanga sana. Ati sisi ni watu wa madevil worship, ati sisi ni masetani. Watakuwekelea hata majina haukuwaweka. Wanasema kanazilinga, every time kuzilinga. Ati yeye, ati sisi ni masetani, ati nini, ati hata baba anasema hapa, hata baba ni shetani. Au kusema baba ni shetani ama mama, wanaziwekelea maneno tu. They will team against you. So lazima ujue ya kwamba hata kama is your brother in the mmezaliwa na yeye na dada na hasa okoka, watateam together to fight against. Because shetani anaangalia na anajua ya kwamba wewe ndiye uko na nyota ya hiyo familia. I say hallelujah. I say hallelujah. Shetani anajua ni wewe uko na nyota ya hiyo familia. So watapigana na wewe. Lakini simama utembee na Bwana. Na you claim them to the kingdom of God. Sema amen. Pray for them, fast for them, declare war against them, the spirit which is manipulating them. Now you set them free in Jesus' mighty name. That peace erupted for it can't just for a short while. It's not like the world give you. Hallelujah. The peace that Jesus is giving you sio peace ambaye unapewa na watu wa dunia. Mungu atakupatia comfort na una pesa, unakaa kama uko na pesa. Auza kula kwa wiki moja mpaka watu wako, na leo umenona, nakuambia uko smart, nakuambia unaonekana unajenga, lakini ndani ya moyo unajua ungejua ni mahindi nimekula tu siku 3 zimepita, ama ungeongea hivyo mnaongea. Lakini Mungu amekupatia peace, hata ukikuja hapa una smile, unakaa vizuri, na watu wanaona kama wewe uko na pesa sana, na saa hiyo hauza hando, hautapata, uko na shida ya kifedha, hauna pesa, unang'ang'ana pale mpaka mtu anakuja anakwambia, vile nimeona mimi hata nimeongoza unikopese ngiri moja tu nitakurudishia. Na saa hiyo hiyo ngiri anasema wewe umeomba, umeamini Mungu kwa mwezi moja upate ngiri na bado hauza na ngiri, lakini mwingine anaongozwa, anakuangalia namna hii, anaona uko na ngiri. That is what we call God's favor. I release it to you. The peace that passes the understanding of all men. Hallelujah. Saa ingine nataka kuachia mpaka watu wanasema basi na makanisa makubwa tumeongozwa kama kanisa ukuje uwe our guest. Sitaki kuambia hiyo makanisa ni makubwa sana mpaka unastunga magari kwapo, kwa nini kwapo, wakijua tunaamini Mungu kwa madhabahu kama hii, tumeng'ang'ana, tumetoa hatuna. Baada ya hiyo nasema asante Yesu, maana uliwaonyesha niko nazo. Mtu akikuja nikuambie, usimwambie siko naye, hata nimeng'ang'ana, nimekaa wiki moja sitakula. Mwambie nitakusaidia, lakini si leo. Nimeongozwa nikusaidie, lakini si leo. Hapana, wacha uongozi leo. Hapana, Roho ananiambia nitakusaidia wakati mwingine, lakini si leo. Unajua wewe umebarikiwa, niko nazo, lakini wewe ngojea, hata nitakupigia, nitakustua tu, nitakustua tu, enda wewe, nitakustua. Anajua wapi utakustua hata baada ya mwaka moja. Hallelujah. That is what we call the peace that God is giving you. Mungu anakulilizia peace. Umegonjeka, unatembea na ukae kama umegonjeka. Tembea na Bwana ili nikimbie. Unapotembea na Bwana katika Romans 8 verse 39, sorry, Romans 8 verse 35, maandiko inasema, what shall separate us from the love of Christ? Unapotembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana, tembea na Bwana. Amen. Hallelujah. That's why tunahitaji ngita na tunahitaji ile tambuli. Tukiwa Yesu asifiwe sana. Tunazihitaji. Anasema What shall separate us from the love of Christ? Because there are so many things that they can separate you as you walk with this God. Number one, Paul anauliza ni nini iwe? Na hata akikutesa umsamehe. Hata useme pastor, huyo siwezi samehe. Na ukikataa kusamehe hiyo, jehanamu ni yako direct. Hallelujah. Hata ukiteswa na mama kambo ama baba kambo, unamsamehe na unamuombea. Hallelujah. Na ulikuwa umemblock, block yeye. Sema amen. Hallelujah. Number one, anauliza mateso, distress. Hallelujah. Persecutions, famine, nakedness, peril, sword. Hiyo ndio Paul anauliza inaweza tutenganisha na kutembea na Bwana. Vitu hizo ni hatari. Because ameziweka hapo. Usione zimetajwa hapo kuona kama msanja. Nakedness, huwa hauna nguo. Unakuja tu na dress. Sisi nyakati tulikuwa tunaokoka tulikuwa tunaenda na katrauza kamosa kwa kanisa. Nyinyi mmebarikiwa, mnang'aa. Mnacheza nyinyi. Praise the Lord. Unaenda naye kanakuwa brown, kanakuwa nyekundu na unaenda naye. Na wanajua hiyo kasati ndio unawekanga kila Sunday na hiyo katrauza. Na uko pale unaongoza worship kwa jina la Yesu na watu wanapokea. Hallelujah. Kwa hivyo kitu chochote hata mavazi isikufanye useme ya kwamba inakutoa katika wema wa Bwana, ama njaa, ama mateso. Hallelujah. Ukiangalia katika verse 38 ya hiyo verse chapter 8 ya Romans verse 36 inasema, as it is written, for your sake we are killed all these things. Oh, hallelujah. We are more than conqueror through him who loved us. Paul anasema katika verse 38, verse 37 ya Roma chapter verse, come on, Romans chapter 8 verse 37 anasema yet in all these things, hata zile hazitatu weka zako hapo, in all these things we are more vita nyumbani, baba ni mlevi, ni mtu wa bangi. Hey, in all these things, oh hallelujah, in all these things unalia Mungu, unaambia Baba neno lako, in all these things I am more than a conqueror through Christ who loved us. Praise the name of the living God. Ongea pale neema ya Bwana. Hallelujah. Neither death, no life, no angels, no principalities, no powers, no things present or things to come shall separate me from the love of Christ. Somebody shout hallelujah. So the Apostle Paul is telling us, I am persuaded, neither death. Maana hata kifo kinaweza kutoa katika wema wa Bwana. Yule alikuwa na kusponsor amekufa, baba yako, dada yako amekufa, yule ulikuwa unaangalia amekufa, umeachwa yatima, unaenda kusema woi Ngai, kwani nilikufanyia nini wewe Mungu? Ni mimi tu. Oh, so unasema I will not serve you, I will not serve you because kuna kitu umepitia kwa sababu ya mtu alikuwa unategemea na ameaga. Death, lazima uovercome the temptation ya kuovercome the spirit of death katika maisha yako, kwa mtu alikuwa anakusaidia. Na ndio Bwana anasema for I am persuaded. Hallelujah. For I am persuaded and I pray you people that you may be persuaded. Hallelujah. Na anasema ya kwamba I am persuaded, number one, no power, no war, no power, no principalities, no power, no principality. Na anasema the things present, no the things to come, to come. So no powers, principalities, devil worshiper, mailluminati, mashaitani, wachawi, waganga, wote wako katika hiyo class. Paul anasema wote I'm persuaded hawatanitoa katika wema wa Bwana. Hallelujah. Na anasema the things zile ziko sahihi na zile zitaku, kuna zingine ziko sahihi kwa maisha yako na kuna zingine bado hazizakuja, ziko njiani. Ambia mwenzako kuna zingine ziko njiani.
Hivyo ndivyo Paulo anasema hapa. Anasema hapa, anasema things present and the things to come. There are some things to come. Lazima uwe na spiritual stamina ya kusimama uambie devil, you are a liar. I'm a child of God. I am overcoming this in the mighty name of Jesus Christ. I'm not a coward. I'm a child of the living God. Declare the word of the living God. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Na ukiangalia katika verse 39 ya hiyo, katika Romans chapter 8 verse 39 anasema, no height, no depth, no any other created thing shall separate me from that is separate us from the love of God who is in Christ Jesus our Lord. So kuna mambo anaongea hapo, anasema ya kwamba hakuna the depth, hakuna nini, hakuna nini, hakuna nini itatuseparate from the love of God. Bwana Yesu asifiwe sana. So unapotembea na Bwana, jua ya kwamba kuna vitu havitakutenganisha na wema wa Bwana. Tembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Second Timothy, I'm about to, yeah, nimebakisha moja tu, mbili, tatu tumalize. Katika Second Timothy chapter 2 verse 12, because the Bible says faith comes by what? Hearing. And hearing what? Katika Romans 10 verse 17. Now, anasema in all who delight pursuing righteousness. And I like you to underline this. That's why I say lazima uwe unakuja na kitu ya kuandika, unakili hizi vitu, ukienda nyumbani una digest na unasikia vizuri. Katika Second Timothy chapter 3 verse 12, maandiko inasema he who delight pursuing righteousness and determined to live a godly life in Christ Jesus will be hated and persecuted because of their faith. Paul anaambia Timotheo, but somebody can go and tell huyo mtu afunge hiyo radio. Hallelujah. Yeah. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. You see some things the devil can use them to distract the service. Oh, come on. Hallelujah. But we shut them in Jesus' mighty name. Hallelujah. That way tunahitaji eka mbili za kanisa mahali hakuna lile itakuja karibu. Hallelujah. Sema amen. Na neno la Mungu linasema namna gani? Katika hiyo Timotheo 3:2 ya kwamba I am delighted and pursuing those who pursue righteousness. How many people are pursuing righteousness here? Come on. You mean you are not pursuing righteousness? Kama you are not pursuing righteousness, then you are not going to heaven. The Bible says here in 2 Timothy chapter 3 verse 12 that all those who delight in pursuing righteousness, wale wamependezwa kufuatilia utakatifu. Hallelujah. Pursuing righteousness and they are determined. Si kupursue tu, even to do what? They are determined. Hallelujah. To live a godly life. To live what? A godly, how many people they determine here to live a godly life? May God bless you. Hallelujah. Listen here, there is a reward. They determine to live a godly life. The Bible says a godly life in Christ Jesus. They will be do what? Hallelujah. They will be, hiyo inasema they will be hunted and persecuted. Na yangu inasema they will suffer persecutions. That's very strong. Wale ambao wanatamania kuishi maisha matakatifu na kufuatilia Yesu, they will suffer what? Come on, they will suffer persecution. Nani aliwaambia kwa Yesu ni tambarare? Aliwadanganya. Hii ni maandiko. Unakumbuka hiyo wimbo? Kwa Yesu ni tambarare. Ukisikia wakiimba unaepuka huo wimbo, unanyamaza. Kwa Yesu si tambarare. Unajua wale wanapenda kuishi maisha matakatifu na kuishi maisha ya utauwa na kutafuta utakatifu katika Bwana, they will suffer what? Persecutions. So lazima ujue persecutions is part of our journey ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Na ukiangalia hiyo katika persecutions, nilikuwa nikiangalia jana jioni, nikaona wakati Yesu alikuja kwa Yesu akamwambia Peter, sisi ambao tumeacha nyumba, tumeacha wake, tumeacha mashamba, tutapata nini? Tutapata nini? Tutapata nini? Walikuwa wanataka kujua kutoka kwa Yesu. Yesu akawaambia mtabarikiwa hapa 100.
Fold. Ha? Yako inasema times, lakini fold iko na uzito, iko na uzito. You will be blessed here on another hundred fold. Hallelujah. Ni Yesu. Kwa hiyo hapa lazima tubarikiwe. Ambia mwenzako lazima tubarikiwe. Lazima tubarikiwe hapa. Whether the devil like it or not, you must drive your own car. Whether the devil like it or not, lazima uwe na PhD na masters yako. Lazima, whether the devil like it or not, uandike apartment yako ghorofa tatu, uandike pale na uandike ya kwamba nini? Mercies plus. Hapa lazima tubarikiwe. Hiyo ni hatusajiliani na shetani hapa, lazima tubarikiwe. Haleluya. Hapa candidate ya kuingia hapa kwa hili kanisa lazima you believe kubarikiwa. Na kama uamini kubarikiwa, sasa usikuje, tafuta kanisa nyingine hapa. Haleluya. Haleluya. Yesu akamwambia tumeacha hii na hii na hii, tutabarikiwa 100. Lakini sikia hapo na kubarikiwa, akamwambia plus persecution. Hapo umenyamaza. Mkisikia manyumba amen. Haleluya. Hey. Mkisikia persecution, yes. Wacha nikwambie. Yesu akamwambia ya kwamba akamwambia kama akamwambia hii. Unajua saa nyingine unafikiria hii kitu ninaongea kutoka kwa katika Mark chapter 30 verse, sorry, Mark 10 verse 30. Assuredly I say to you, assuredly I say to you, baada ya kubarikiwa 104 you will be, hallelujah. Soma hapo. Utasikia that ya kwamba mmebarikiwa, mtaacha hii, mtabarikiwa na hii na hii, lakini baada ya hiyo I say to you, mtakuwa, assuredly I say to you, you will receive what? Persecutions. Praise the name of the living God. Kwa hiyo ukipata mateso si wakati wa kulia. Mateso ni chakula ya mtu ambaye anasafiri kwenda mbinguni. Wale our patriarchs walikufa mbele yetu wakapigana, walipersecutiwa. So persecution is part of us. Hallelujah. I say hallelujah. In the name of the Lord. Kuteswa lazima kuko. Na ndio maandiko inasema in the book of katika many are the affliction of the. Come on, I want you this scripture to sink into your heart. Many are the affliction of the righteous, but when the Bible says but, inaharibu kila kitu kuliko tumesema hapo awali. Hallelujah. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord God deliver her from all them all. Praise the Lord. Many are the afflictions of the righteous, but God deliver us from them. I pray any persecutions unapitia na mateso, may the Lord deliver you from them all. Hallelujah. Because mwingine anaweza kuwa ana shida, wewe ukipigana na shida ya pesa, mwingine anapigana na shida ya magonjwa. Mwingine akishindana na shida ya magonjwa, mwingine anashindana na shida ingine tofauti. So many are the afflictions of the righteous, but the Lord deliver us from them all. So there is assurance. Hata kama tumeambiwa kuna persecutions, there is assurance from Jesus that he will deliver us from them all. Unahitaji kila asubuhi unapoomba unasema, Baba, mateso ya kila siku, siku ya leo, deliver me from them all. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Listen here. Hallelujah. Hallelujah. You see, inasema that in 2 Timothy 3:12 that indeed all those who live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Ukisoma katika Thessalonians 3 verse 3 to 2 na usome Timothy hiyo 3 2 to 12 na usome Acts chapter 9 verse 16 na usome Mark chapter 10 verse 10, inaongea about the persecutions.
Na inasema, indeed all those who desire to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Those who desire to live a godly life in Christ Jesus, they will be the disciples of Jesus said all of them were killed, they were persecuted. Praise the Lord. We are not exceptional. And the Bible says, you see all these things. Na ukiangalia katika Waefeso 6 mstari wa 10 na 18, na hii tunajua sana hii Ephesians hiyo. Maandiko inasema Paul anaingia pale anasema, finally brethren, be strong in the mighty power of God. Finally brethren. Paul anataka kusema the anasema finally brethren. Na mimi nasema before we end the service, finally brethren. Hallelujah. Finally brethren, be strong in Hallelujah. No, be strong in the mighty power. Before you come to the Lord, it is mighty power. Be strong in the mighty power. Hallelujah. Tell your neighbor, be strong in the mighty power. Mwambie tena, be strong in the mighty power. So that you can stand against the devil's schemes. So when you strong, you stand in the strong of the Lord, there is what we call the devil's schemes. Mipangilio ya shetani, ajenda za shetani. Na ndio Paul tunapokuja kumalizia hii andiko, si ongee lingine hapa, anasema ya kwamba be strong in the mighty power, and anasema hapo katika hiyo mstari anasema that you do war so that you put on the full armor of God so that you can stand against what? The devil's scheme. Wale ambao mnasomea walimu hapa, mnafanya education, kuna ile inaitangwa schemes. Walimu unasikia mtu anasema naandika schemes. Scheme ndio inamuongoza vile atafanya nini? Atafanya kazi. Scheme. Naye kuna scheme ya shetani vile atakufanyia wewe kazi na maisha yako. Scheme ya shetani usiku wa leo hakuwa akitaka uamuke. Alikuwa scheme ya shetani usiku wa leo uwe na heart attack, uwe na cardiac arrest. Na daktari yako hapa atakwambia kuna tofauti ya heart attack na cardiac attack. Ni ile ukiona mpaka unapapuka mpaka inastu, lakini cardiac kana kufunga mara moja na unaenda mbinguni ama kwa jehanamu. Mahali kana kufungia unaenda tu. So haki ya shetani, scheme yake leo ni ukikuja kwa kanisa, ukivuka njia pale ugongwe na njia ukufe. Scheme ya shetani ilikuwa ni mkibebwa na bodaboda muanguke uwe ilikoma. Scheme ya shetani ilikuwa ukikuja ni uteleze uanguke, mguu uvunjike ama mkono uvunjike. Scheme ya shetani ilikuwa ni hiyo kazi yako, biashara yako iibiwe na wezi usiku ili usikuje kanisa. Hiyo ndio ilikuwa scheme ya nini? Ya shetani. Scheme ya shetani ilikuwa ya kwamba mtoto wako agonjeke, umpeleke hospitali usikuje kanisa. Scheme ya shetani ilikuwa ni ukikula chakula tu iingie na ile mkia ingine uanguke ukufe. Which means shetani ana schemes zake, na yule anawapatia scheme zake wamfanyie kazi ni the devil angel na wachawi na waganga. Na kama tutawashinda, lazima na sisi tuwe na scheme yetu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu akasema hauwezi ingia katika nyumba ya mtu ako na nguvu kumshinda mpaka wewe uwe na nguvu kumshinda. So lazima na sisi tuwe na scheme yetu. Maana maandiko ya Paulo anaambia kanisa la Efeso ya kwamba brethren, let us be strong in the mighty power of God, na tuweke the full armor of God so that we may able to stand against the schemes of the devil.
Lazima tunapoenda kuomba leo useme ya kwamba kama kuna any schemes the devil he has planned to my children, to my family, to my life, I nullify it in the mighty name of Jesus Christ. Declare it in Jesus' mighty name. Somebody shout hallelujah. The schemes of the devil ufutwe kazi. The schemes of the devil usimamishwe kazi. The schemes of the devil uanguke mtihani. The schemes of the devil udefer. Next semester lazima udefer, hakuna matumaini. Those are the schemes of the devil. Lazima ukabiliane nazo kwa maombi, useme nimekataa, I'm not going to defer in Jesus, in the name of Jesus Christ. Sema hallelujah. I say sema hallelujah. Lazima you know how to counter accept the schemes of the devil. Hallelujah. Sema amen. Wakati nilikuja hapa nilipata changamoto. Na ndipo akanisikilia, tumeweka tenti hapa na tukakaa kwa muda. Na barua nikapata kubwa kutoka kwa county government. Watu wa mji huu wameungana na wakasema ya kwamba mimi ndiye ninawasumbua na kupiga kelele hapa. Na sasa hiyo sikuwa ni watu kama vile muko, tulikuwa wachache sana. Wakasema na imekuwa na nimeiweka kwa failo yangu hiyo barua, ni mimi nawasumbua hapa na wenyeji wameketi na wamesaini. Nani anajua hiyo ni pepo? Hallelujah. Na wakasema nisipeane sababu kwa nini hiyo hapa kanisa itabomolewa within 7 days. Hallelujah. Si kusuka, si kwenda kuona bishop kwa nini? Kuna mapepo mengine na nahitaji nikabiliane naye mwenyewe, niyashinde mwenyewe. Hallelujah. Nikasema wewe ni pepo, ni hivyo. Nikaingia kwa maombi. Hallelujah. Na nikasema hapa sitoki. Bwana naomba hapa sitoki. Mapepo wachawi wa Ndagani sitoki. Nikayakabiliana katika ulimwengu wa kiroho, nikayavunja. Hallelujah. Zikiwa imebaki sijui kama siku moja, Roho Mungu akaniambia enda hiyo katika ofisi ya county, nikaingia hapa. Hallelujah. Kwambia nimekuja. Yule aliniona akaniambia, hey pastor, unakuja hapa kufanya, nilikuwa Chameka ukihubiri. Hapana, nimekuja kwa hiyo ofisi, mumeniandikia barua ati mnakuja kubomoa. Na mimi nimekuja kuwabomoa kabla ya kuanza kuja kunibomoa. Akaniambia, pastor, ni wewe, ni wewe. I'm very sorry. Na yule ndiye yule aliandika mkubwa, ni wewe, I'm very sorry. Sitakutazia hao watu. Hapa waliketi chini wakakuja kwangu, maana wataki kanisa. Watu wanaokoka hapa, umesumbua mapepo wachawi na waganga. Nikaambiwa wakubwa wa huu mji wameshikana. Wakaniambia niandike hii barua, na unajua ni asili. Lakini sikuwa nikijua ni wewe. Na huyu mtu tulikuwa tukisoma na yeye. Na ni miaka mingi hatujaonana na yeye. Miaka mingi sana. Akaniambia kama ni wewe, hiyo barua saa hii nimeimalizia hapa. Pasa wewe si wa kuingia kwa ofisi yangu, nimemalizia hapa, enda uhubiri mpaka kesho arudi. Hallelujah. And that's why you are here. Nikapigana hizo vita na nikashinda. Somebody shout hallelujah. Mwambie kuna vita vingine si za prayer partner. Ukipata kasema prayer partner uko wapi? Kuna mengine si ya prayer partner, ni wewe. Mwambie mwenzako ni wewe. Kuna simu zingine hata ukikuwa mwambie hapana, hiyo ni yako, upigane hizo vita. Unaweza kupata kitu kidogo hiyo prayer partner yako wapi? Kuna ingine si ya prayer partner, kabiliana na hiyo janga mwenyewe. Kabiliana na hiyo mashida ya kwenu mwenyewe. Vunja hiyo mapepo, nikavunja. Na that's why we are here. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to me now before we pray. I want you ufike mahali waambie Bwana, chochote kinanizuilia Nisitembee na wewe, kikakatike katika maisha yangu, kikashindwe katika maisha yangu, na kuanzia leo nitatembea na wewe. Kuwa serious na Mungu, kuwa serious na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. I say hallelujah katika jina la Yesu. Na nataka tunaposimama tukienda mbele za Bwana, usingozee wimbo, usingozee tugurumishe, tufanye hivi mpate mamana. Penya, piga magoti kwa Bwana, mwambie Bwana, nisaidie hii area, nisaidie. Be very specific kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tusimame mbele za Bwana na usiwe na haraka, nataka tumwage mioyo yetu mbele za Bwana.